Lakini pia kocha wa Stand United Daudi Macha yuko hapa ambaye leo amefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Kiluvya Football Club. Kocha, kwanza umeyapokea vipi matokeo ya goli 1-0 ya ushindi hayo?
Tumeyapokea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja mechi ni ya ugenini, kwa hiyo tumepata pointi 3, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kikosi chako kimekupa taswira gani leo?
Tulikuwa tumepata changamoto ya kikosi kwa sababu kuna wachezaji ambao tulikuwa plani ambao tumetoka nayo kule, kadi ambazo zilikuwa hazijafika. Kwa hiyo tulikuwa tumetwist mfumo tofauti na ambao tumezoea kufanya mazoezini, lakini tunashukuru Mungu kwamba tuliwasoma wapinzani kipindi cha kwanza, tukajua kwamba wao wanakujaje, sababu wao wanapenda kuweka mpira chini. Kwa hiyo tukaona tusiwaruhusu kucheza. Hicho ni kitu cha kwanza tulichokuwa tumeplan. Kipindi cha pili tukarudi na mfumo mwingine ambao umetupa matokeo.
Kocha, alama tatu muhimu hizi zinatoa taswira gani na tafsiri na maana gani hasa kwenye squad yako na mwendelezo wa ligi, na ligi pia umeiona vipi?
Taswira ni nzuri kwa sababu ukipata pointi ugenini unafikiria mechi inayofuata ni nyumbani tunacheza na Trans. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba hizi mechi unatakiwa ukusanye pointi. Kama ugenini umekosa basi pointi 3 upate hata pointi 1. Lakini sasa tunashukuru tumepata pointi 3, tunaenda kucheza na Trans na hakika kwamba tumepata ugenini basi nyumbani tunaweza tukapata zaidi kwa sababu tupo kwenye uwanja wetu.
Kila la heri.
Asante sana.
NBC Championship League 2024-2025.